Mjambo na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kwa mara nyingine William Samoei Ruto leo ameelekea kule mkoa wa Pwani, na tunapozungumza sasa hivi tayari ameingia ground kule Kilifi County, Malindi Town, ambako anaendelea na ziara zake za kisiasa za maendeleo na pia kuendelea kupatia vijana pesa kupitia kwa Nyota Program. Hili ni zoezi, watazamaji wangu, ambalo limekuwa likiendelea kwa muda sasa na hatimaye limefika kule mkoa wa Pwani ambako William Samoei Ruto anatarajiwa kuendelea na ziara zake za kisiasa kwa siku kadhaa, maendeleo pamoja na kusaidia hawa vijana wa Gen Z. Lakini watazamaji wangu, siku ya leo William Samoei Ruto ameambiwa ukweli vile ambavyo mambo yalivyo pale ground. Hakuna haja ya kuendelea kumwambia William Samoei Ruto ya kwamba mambo kwa ground yako sawa, ili hali wananchi hawajaridhishwa na utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Leo watazamaji wangu, ndio tumegundua kwamba ni kweli pale ground ama kule mkoa wa Pwani mambo yanazidi kukua one term. Ukiona vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo ni tofauti kabisa na vile ambavyo amekuwa akipokelewa katika ziara zake ambazo amekuwa akizifanya kule mkoa wa Pwani. Kwani wananchi wako wapi? Mbona ghafla wamehama na kutohudhuria, kutoshiriki kwenye mikutano za William Samoei Ruto? Kabla sijaendelea kufahamisha zaidi mtazamaji wangu kuhusiana na yale ambayo yamemkumba William Samoei Ruto kule mkoa wa Pwani, Kilifi County, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, wakati William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za maendeleo pamoja na kusaidia vijana wa Gen Z kule mkoa wa Pwani, viongozi wamesimama na kutaka maendeleo ambayo William Samoei Ruto mwenyewe alikuwa amewaahidi watu wa mkoa wa Pwani kabla ya kuchaguliwa pale mwaka wa 2022. Viongozi sasa hivi wanaona ndio muda mwafaka wa kumwambia William Samoei Ruto ukweli, tupatie hili, tufanyie maendeleo, tujengee barabara, ndio na sisi tukupatie hizi kura zetu pale mwaka wa 2027. Hakuna kura za bure sasa hivi kama haujatufanyia maendeleo, haujatujengea hospitali, haujatujengea barabara, haujatuletea umeme mashinani, basi itakuwa vipi sisi tena tukuamini kwa muhula mwingine? Huo ndio msimamo wa viongozi wa kule mkoa wa Pwani sasa hivi, hasa kule Kilifi. William Samoei Ruto amegundua hapa hasipofanya jambo, asipotimiza ahadi zake, asipowaletea wananchi maendeleo, basi na yeye asitegemee chochote, mkono mtupu haulambi. Na hiki ni kipindi ambapo William Samoei Ruto anaendelea kufanya juu chini ili kurudisha imani yake kwa wananchi, ili kujizolea kura mingi na kuaminika tena, kwa sababu asilimia kubwa ya wananchi mahali imefikia sasa hivi wamepoteza imani na utawala wa serikali ya William Samoei Ruto. Wameona ya kwamba ni serikali ya fake promises, serikali ambayo haitimizi ahadi zake kwa wakati, miradi zimekwama, hata zikianzishwa hazikamiliki. Kwa hivyo William Samoei Ruto anajua sasa hivi mambo yanazidi kuwa magumu, na hasa kubishana na hii movement ya one term, ni lazima afanye jambo, ni lazima na yeye wajibike kutekeleza yale mambo ambayo yeye anastahili kuwafanyia wananchi kabla ya uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile ambavyo mambo yamekuwa kule Kilifi siku ya leo, wakati William Samoei Ruto ameingia ground kuendelea kukutana na wananchi, kuendelea kuwapanga, kuendelea kuwatengea, kuwaahidi na kuzungumza na wao ni mambo gani ambayo amewapangia kabla ya mwaka wa 2027. Kabla ya kuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Huyu mbunge wenu ameniuliza maswali matatu na niko na majibu yake, si ndio? Kwanza ameniuliza mambo ya stima. Nataka nimweleze dada yangu Amina, hii Kilifi nimeweka pesa bilioni 2.2 ya mambo ya stima. Kule Jilore mahali umesema nitafuatilia. Wewe ukutane na PS wangu na Waziri Opiyo Wandayi, mtapangana na wao. Hiyo pesa isipotosha, murudi kwangu, nitapanga pesa ingine. Maneno ya Malindi kuwa giza, mimi nitaketi chini na rafiki yangu Mheshimiwa Gideon Mung'aro, tupange hii Malindi. Hatutaki giza, hatutaki mambo ya ukosefu wa usalama, tunataka tupange mambo ya mataa, na atanieleza kama kuna shida yoyote, mimi niko tayari kuitatua, si ndio?
Alafu huyu mama pia ameniuliza ya kwamba ile maneno mengine airport, si mumesema mambo ya airport hapa? Basi mimi nasimama hapa mbele yenu, si leo ni Januari, kabla ya Disemba nitakuwa nimekuja kuanzisha ujenzi wa hii airport yenu. Na hawa matapeli, wewe mama unasema kuna matapeli, hawa matapeli mimi niko na dawa yao. Nilikuwa na matapeli wengine kule wa sukari, mimi niliwaambia mambo ni matatu. Hawa wenu nitakuja niwaambie mambo ni matatu: aidha tuwafunge jela, wahame Kenya, ama waende wapi? Hawa matapeli niko na dawa yao. Tumeelewana? Alafu sasa hawa mama, huyu mama amesema tuko na mama hapa wajane, si ndio? Sasa nyinyi kina mama, we Amina, umesema wasikose mwanaume na wakose pesa. Sasa utapanga hawa wamama wajane. Kesho nitakutumania milioni 5, pange hawa wamama wajane waendelee na kazi, sawa? Haya, niko hapa na mama wetu.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli pale ground ama kule mkoa wa Pwani, William Samoei Ruto anahitajika kufanya kazi ili wananchi angalau waweze kumkubali, kwa sababu hata ukiangalia haya mapokezi ya siku ya leo, wananchi tu wako na shughuli zao, hawana zile mbwembwe, hawana shangwe, na kuna viongozi ambao wakisimama kuzungumza wanakuwa heckled. Yaani wao wanaonekana hakuna jambo lolote la maana ambalo wamefanya, na sasa ndio hao wanajifanya kujipendekeza kwa Rais William Samoei Ruto wakati amefika ground. Unajua watazamaji wangu, kama kuna viongozi ambao wamekuwa wakiongoza kusaliti hii serikali ya William Samoei Ruto ni wale viongozi ambao tuliwachagua, viongozi kama wabunge, viongozi kama magavana, kwa sababu wao ndio wanadeal na mwananchi direct, mara kwa mara wao ndio wako karibu na mwananchi. Kwa hivyo kama wao kazi yao haionekani, basi pia ya William Samoei Ruto haitaonekana. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui mnasema vipi ama mko na maoni gani kuhusiana na mapokezi ya William Samoei Ruto kule mkoa wa Pwani, huku akiendelea na ziara zake za kisiasa za maendeleo na kupeana pesa kwa vijana wa Gen Z. Je, kufikia mahali imefikia sasa hivi, wewe kijana wa Gen Z umefaidika vipi na hizi pesa za William Samoei Ruto? Mamilioni na mamilioni ya pesa yanazidi kupeanwa kila siku, wakati hizi Nyota programs zinaendelea kufanyika maeneo tofauti hapa nchini Kenya. Umepata kiasi gani, na hicho kiasi ambacho umekipata kimeweza kukusaidia vipi? Umeanzisha biashara ama umejikimu kielimu, ama wewe umenufaika vipi na hii Nyota program? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.